Naam, kuna swali la muhimu linahitajika kwa leo. Karibu ndugu yetu.
Sasa vipi hukumu ya huyo mtu au ya kinyozi? Na swali la pili ni kuhusu mtu ambaye anayefanya kazi isiyomridhisha Allah, kama kuuza bangi, kuuza droge na mambo mengineyo. Ile riski vipi kwa yule ambaye anayeipokea, kama ni ndugu yako ndo anauza, lakini yeye anakupa pesa mm. Na gisi alivyouliza swali, anasema amepokea sehemu inasema mpokeaji wewe ukipewa unakuwa hauna makosa, kwa sababu swala la riziki ataulizwa ule ambaye aliichuma. Anasema ataulizwa aliipata katika njia gani na ameitoa katika njia gani. Sasa mimi kama nimepewa nakuwa sina makosa, ndo anauliza swali lake, na anasema na hukumu ipi ile pesa unaimpa mama yako au ndugu yako anakwenda kuhiji Maka, vipi hiyo hija yake? Ndo maswali yangu hayo mawili, ndo aliniambia niwafikishie, wanahitaji kumsikia shekhe kisi atakavyowafafanulia yani. Haya, jazakallahu lkhair. Allah akuzichie kila la kheri shekhe wetu, azidi kukulinda na akukinge na fitna na husda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. Asant na amin kwa dua yako. Hili swali ni lizuri. Mtu unajua kwamba anafanya kazi ya haramu, akikupa pesa ambazo amezichuma katika ile haramu yake, ipi hukumu ya wewe kuzichukua? Maana amesikia kwamba mwenye kupata dhambi ni ule mwenye kuzitafuta, ama mwenye kuzichukua hana dhambi. Kisha akatoa dalili hadithi alipokea Imam Tirmidhi, yani hadithi mashuhur. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin yauma alqiyama, mwanadamu hatonyanyua mguu wake siku ya Kiyama, hata yusala an arba, hadi aulizwe vitu vinne. An umurihi fima afnah, utaulizwa kuhusu umri wako wote uliumaliza vipi, kwenye taa au kwenye maasi. Wa an jasadihi fima ablah, utaulizwa mwili wako kwa kitu gani umezeeka kwacho, yani maanake mwili wako uliupeleka kwenye mambo gani mpaka uzeeke ujana wako. Katika upokezi mwingine, wa an shababihi, katika ujana wako uliupeleka vipi ujana wako? Ulikuwa ni kijana wa mambo gani wewe? Ulikuwa kijana wa kwenye mziki, kwenye baa, au ulikuwa kijana wa msikitini? Ikiwa ulikuwa kijana wa msikitini, unajulikana mafikio yako ni kwenye burudani na kwenye nuru. Na ikiwa ni kijana wa kwenye baa, bangi na pombe na mziki na wanawake wa haramu, mafikio yako falyaudhu billah, Allah tukinge, ni moto wa jahannam. Na swali la tatu taulizwa, wa an malihi min aina iktasaba, mali yako uliipata wapi? Wa fima wadaa, na wapi ulipeleka? Ya subhanallah, hii hadithi ni wazi kabisa kama ijuzu kuchukua hela za muuza bangi, muuza drogi, kwa sababu utaulizwa wapi ulipata. Mungu atakuuliza hiyo hela uliipata wapi? Utamwambia muuza drogi ndio amenipa. Unafika unapigwa rungu la kichwani, motoni unaingia. Kwa hiyo hadithi inajitamka wazi kabisa, ijuzu kuchukua mali za muuza drog, mali za muuza bangi, na kuchukua pesa za mtu wa haram, wa kufanya kazi za haram, ikiwa kama uko na uhakika kwamba ile pesa amekupa katika zile haramu zake. Wa fima wadaa, na popote utakapopeleka mali yako ile utaulizwa, kama ulipeleka kwa kimada, kama mali yako ile ulipeleka kwa mwanamke malaya, kama mali yako ile ulipeleka kununua vitu vya haram, bangi, drog, sigareti, sigara, Moshi na wengineo katika mambo ya haramu, utaulizwa wewe kama mali yako iliweka katika safari ambayo ni haramu mwanamke kusafiri bila maharimu wake, ile mali umeuza, umenunua tiketi, utaulizwa kwayo. Wa an ilmihi madha amila fihi, na utaulizwa kwa elimu yako, ulitenda, ulipata elimu, umefikiwa na audio, je, umesikia vile vitu vinasema ukaviweka kwenye vitendo? Uliacha ile haramu ambazo umeambiliwa? Audio imekufikia kwamba haijuzu kuchukua mali ya muuza drogi, je, uliacha kuchukua? Utaulizwa na hilo. Naam, ikiwa kama hujui, Mungu atakwambia kwa nini umechukua mali ya muuza drogi? Utamwambia Allah, nilikuwa sijui. Hapa ni afadhali. Qala subhana, anasema Allah tabaraka wa taala, walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi, hampati dhambi kwa kosa ambalo mmefanya kwa bahati mbaya au hamjui. Walakin ma taammadat bihi qulubukum, kitu ambacho utaadhibiwa kwacho ni kile ambacho roho yako imefanya kwa makusudi. Audio imekufikia kwamba ni haram kuchukua mali ya muuza drogi, basi hapo ni haram. Utaulizwa, ulikosha jua, audio ikosha kufikia, Allah atakuuliza, ni elimu umepata hiyo. Kwa hiyo tunamwambia mtu haijuzu kwenda kula kwa mtu mwenye kazi yake ni haramu. Unajua kwamba ameemea katika hiyo hiyo kazi ya haramu, kaenda kula kwake, haijuzu. Haijuzu kuchukua hela za mtu mwenye kazi ya haramu, kazi ya riba, kazi ya drogi, haijuzu. Naam, ikiwa alikupa pesa ambazo si katika ile kazi yake ya haramu na akakuhakikishia kwamba hii pesa nakupa si katika ile kazi yangu ya haramu, hizi ni pesa nimechanga madili yangu yangine nikapata, hapo inajuzu kuchukua. Lakini kwanza hujui kwamba hizi pesa zinakupa ni katika mali yake haramu ya halali, kwanza haijuzu kuchukua kwa sababu ni shubuha. Pia akakuambia akakuhakikisha hizi hela nakupa ni katika zile za drogi, haijuzu kuchukua kwa sababu mali na vitu duniani vinganyika vipengele vitatu. Sikiliza hivyo vipengele vitatu Mtume amevigawa kwenye maneno yake matukufu, akasema sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali inajulikana, mali halali inajulikana. Unafanya biashara yako ya halali, haina haramu, haina vigavu, haina komisio za haramu, haina riba, haina kupunja, hiyo ni halali. Au unafanya kazi yako ya halali, unaenda kutumika, unapata pesa yako. Wa innal harama bayyinun, na mali ya haramu inajulikana, mali ya drug, mali ya kuuzisha bangi, mali ya kuuzisha pombe kwenye kabare na zinginezo. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na pako mali sasa nyingine ya kati kwa kati, haijulikani. Mali gani hiyo? Anakupa muuza drogi pesa, na wewe unajua kama iko na kazi yake halali na iko na kazi ya haramu, lakini anakupa pesa, hujui hii pesa ni katika ile kazi yake haramu au kazi yake halali, ukachukua. Hiyo ndio tunaita mali ya shubha, ya sintofahamu. Hizi mali zote tatu, mbili haijuzu kuzichukua, moja ndio inajuzu kuchukua. Ile mali ambayo unajua ni halali khalis, halali original, hiyo ndio inajuzu kuchukua. Muuza drogi anakupa pesa, anakuambia hii ni katika ile mali yangu ya halali, na si muongo muuza drogi huyu, tunachukua. Lakini akikwambia hii mali ni katika ile mali yangu ya haram, haijuzu kuchukua wala haijuzu kula kwayo wala hata kwake kukuitisha. Ama mali ya tatu ni ile alikupa hakukubainishia, na hiyo ni mali ya sintofahamu, haijulikani kama katika ile halali au katika ile haram. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, usichukue na hiyo mali ya shubha. Ukichukua hiyo mali ya sintofahamu ya shubha, ni mfano wa mchunga mbuzi ameenda kuchunga mbuzi pembezoni mwa shamba la watu, akizuba zile mbuzi zinaingia katika ile shamba. Na wewe ndio hivyo, ukichukua ile mali ya sintofahamu, ukizubaa unaweza kutana katika ile mali ya haramu. Haijuzu ndugu yangu, kuchukua mali ya mtu wa haramu haijuzu. Ama kupewa hija hizo pesa, labda huyo muuza drogi kuna mama yake au baba yake anampa pesa aende kufanya hija, au ndugu yake anampa hela aende kufanya hija muuza drogi, Je, hiyo ni aje? Tunakushauri we mzazi, mtoto wako anahusisha drogi, usichukue hizo pesa ukaenda nazo hija ukaja kujichokesha bure bure, kwa sababu hija yako na wewe utaulizwa hizo mali ambazo umezipata nani amezikupa mpaka uende kwenye hija. Ukisema mtoto wako anahusisha drogi, au si kama ni moto mtupu unakula. Kwa hiyo mzazi, usichukue mali ya mtoto wako anayeuzisha drogi au kazi yote ya haramu. Mtu ambaye anapewa mali ya haramu kwenda kuhiji, asiendi kuhiji kwa sababu hana uwezo kwenda kuhiji. Kwenda kuhiji ni mali ya halali. Qala subhana man istataa ila dhalika sabila walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah amewalazimisha watu kwenda kuhiji nyumba yake tukufu, lakini kwa mtu gani? Ambaye iko na uwezo wa kwenda huko hija kwa mali ya halali itakayompeleka na itakayo mpa maisha kule kula na kurudi. Lakini kama wewe hauna isipokuwa mtoto wa mali ya haram, mtoto ambaye anachuuzisha, anauza drogi, mtoto ambaye hapati riziki yake isipokuwa kwenye uharamu, usiendi. Kwa hiyo mali wewe huna uwezo, baki hivyo hivyo, umkatalie mtoto wako, ambaye mali yako ni ya haram, mtoto wangu siwezi nikaenda hija kwayo. Na siku ya Kiyama Allah tabaraka taala akikuuliza, utaambia Allah, mimi nilikuwa sina mali ya halali. Allah atakuelewa. Hiyo ndio kauli ambayo ina nguvu katika masala. Na mpaka kauli nyingine ya pili baadhi ya ulama, lakini hiyo ndio kauli inawafiki hadithi ya Mtume ambayo iko wazi, isikilize hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abi Hurairah Allah mridhi, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema amesema Mtume wa Mungu sala na salam ziwe juu lake, ayuha nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni msafi, ni mzuri, hakuangi anakubali isipokuwa visafi. Ya subhanallah, Allah hakuangi anakubali ibada isipokuwa ile ibada iwe imetoka katika usafi, ndio anaikubali Sheikh. Yaani ukitoa sadaka kwa mali ya halali ndio Allah anakuandikia thawabu, lakini ukitoa sadaka kwa mali ya haramu wewe hupati thawabu. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah aliwaamrisha na waaminifu kwa yale ambayo aliwaamrisha mitume. Usiseme mitume walitolewa nyongo, mitume sijui wao ni mitume wa Mungu. Mtume sio malaika. Kuna watu kuna hiyo tabia sana. Ukimwambia mtume akufanya hivyo, ule ni mtume wa Mungu, mimi siko sawa sana mtume wa Mungu wewe. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alimtuma mtume katika wanadamu ili mtu asiwi na hoja. Kipindi watu walipomwomba Allah awatumie mtume malaika, unajua Allah aliwaambiaje? Walau ja'alnahu malaka la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisun. Na hata tungemtuma malaika, tungemjalia ni mwanadamu, ni mtu, na angevaa nguo mnavaa. Kwa nini? Ili usiseme ule ni malaika, sio mwanadamu. Mtume na yeye ni mwanadamu, amejitahidi kupambana na nafsi yake inayomwamrisha madhambi ili afikie kwenye pepo. Na wewe mwanadamu inabidi upambane. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat, Allah akamwambia mitume kuleni visafi, wa amalu salih, atendeni vitendo vizuri, inni bima ta'maluna alim, mfanyayo yote mimi nayajua. Suratul Mu'minin aya 51. Na akawaambia hivyo hivyo watu wa kawaida ambao si mitume, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi watu kuleni visafi. Na mwanadamu umeamrishwa kula kisafi. Hija nenda kwa hela ya usafi kabisa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza sababu ya watu wengi hija zao zikubaliwi, sababu za watu wengi dua zao zikubaliwi. Akasema thumma dhakara rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rab ya rab. Mtu anasafiri safari ndefu, labda ni safari ya hija, umechoka huko hija, panachokesha sana, kichwa chako kimeshakarika, vumbi imekujaa, mchoko umekuandama. Ashaiti huko hija unainua mikono yako, e Mola, e Mola, nipe pepo Mola, e Mola, nipendezeshe maisha yangu, e Mola, niruzuku mtoto, e Mola, niruzuku mali, e Mola, nisuluhishie watoto wangu, e Mola, nipe mwisho mwema. Zile dua ambazo wanaombaga hija watu. Sikia kisi Mtume anasema wa matuamuhu haram, wewe chakula chako ni haram. Yani wewe kusema ufike hija umekuja uko nakula haram, Umesafiri kipando cha kwenda na kurudi cha haram, ndege ambayo umepanda umenunua tiketi kwa mali ya drug. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chako haram. Wa malbasuhu haram, nayo hiramu hiyo, zile shuka mbili za hija ambazo umevaa ni za haramu, umenunua kwa ile pesa ya drug. Wa ghudhiya bil haram, wewe mwenyewe umeanza kunenepa, umenawiri, umenona kwa mali ya drug, mali ya haram. Fa anna yustajabu lidhalika, Mtume anashanga, wewe utakubaliwa dua aje? Yaani Mtume anakuambia dua yako hukubaliwi. Hii hadithi iko wazi katika masala. Kwa hiyo tunamwambia huyo mtu asifanye hivyo, wallahu aalam.